Akashangaa umati unapita, akasikia kishindo, kishindo cha watu, akauliza Timayo, kuna nini kimetokea Yeriko? Kuna nini kimetokea Yeriko? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita Yeriko. Yesu wa Nazareti anapita Yeriko. Timayo mwana wa Bartolomayo akatupa chombo cha sadaka, akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu mwana wa Daudi nisaidie. Watu wakamnyamazisha, wakamwambia acha kelele, mwalimu amechoka, acha kelele, nyamaza. Lakini Timayo hakusikia wanaomnyamazisha, akapaza sauti zaidi ya wanaomnyamazisha, akasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu akasimama, akasimama, akawaambia wanafunzi, nendeni mkamuite. Waliomwambia usipige kelele, nyamaza, mwalimu amechoka, hao wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Timayo akatupa chombo, akatupa koti lake, akaenda anapapasa, akaenda anapapasa, akaenda anapapasa, akaenda anapapasa, akaenda anapapasa, akaenda anapapasa. Yesu akamwona, akamwambia Timayo, unataka nikufanyie nini? Timayo, wataka nikufanyie nini? Timayo akasema, nataka nione tena. Hakuomba sadaka, alikuwa maskini, hakumwambia nipe pesa. Alijua umaskini wake unasababishwa na upofu wake. Akiona ataenda kazini, ataenda kwenye biashara, naye atafanya kazi kama wengine. Hakuomba pesa, akamwambia nataka nione tena. Yesu akashika macho akamwambia Timayo, ona. Ghafla kipofu aliye kipofu miaka 40, macho yake yakafunguka, akaona, akaona. Haleluya, haleluya, haleluya! Piga kelele za shangwe, piga kelele za shangwe. Watu wa Dodoma wanajiuliza nini kimetokea pale viwanjani, nini kimetokea kwenye ule uwanja. Wako wanaosema kuna mchungaji anaitwa Kaganga katoka Dar es Salaam anahubiri pale. Wengine wanasema kuna mwenzake anaitwa Bryson alikuwa Muislamu anaitwa Mohamed anahubiri pale. Nisikilize nikwambie, hapa hakuna Kaganga, hapa hakuna Bryson, hapa hakuna Mohamed. Yesu anapita hapa leo, Yesu anapita hapa leo, Yesu anapita hapa leo. Haleluya,